Wapenzi watazamaji, mmeshinda aje? Ah, mmeshinda aje? Mimi naitwa Baba Kaunty na wewe?
Naitwa Kalebo. Yeah.
The shortest man.
Last born wa site.
Hakuna cha last born, the shortest man. Last born ni Katrina. Wewe ni short last.
So I'm doing the difference. Kuna last born na kuna last born na kuna youngest. Unaelewa? Unanipata? Unanipata?
Oh, wewe last born ni mfupi.
So like unasema mtu ni mfupi but pia kuna mtu mdogo. So kuna mtu mfupi na kuna mtu mdogo.
Oh. Like wewe ni Munez upcoming.
Exactly. Niliona Mlele vile nini nakuja hapa tu kidogo tu.
Wewe ni Munez latest. Na kuona one man.
One month kuinua tu roho safi hivi.
Sasa cheza na wamama.
Yeah, exactly, yeah.
Si.
Wamama on the timeline,
He will be tall.
I'll be tall one day in Jesus name. Naenda kula tu adrenaline kidogo na hiyo hormones za kunini?
Amen. Kukula nini?
Kunywa adrenaline ya kuweka wasawa kuwa warefu.
Hiyo ndo nini? Wewe si mafupa zako zimefika menopause.
Hapana bado eh.
Zimeenda.
I'm men but not menopause bwana.
Naona juzi ulikuwa piga picha na Joe ama na nani? Ukihanga hapa ilikuwa nani?
Eh, mazani ilikuwa ni Joho Liang hapa ni nicheka vibaya bwana.
Watu wanasimama wewe una hang. Anyway, hii wiki imekuwa fiti. Tumekuwa busy kila mahali, tumekuwa up up kule, yani up down up down.
Exactly.
From Monday last Monday mpaka sasa watu hawajatulia.
Hey, ilikuwa tu ni fracas.
Fracas.
Left right left right center eh?
Left right, yani tunaenda wapi, tunarudi wapi, tunaenda kwa mzee, tunafanya nini?
Yeah.
And then sasa hii Saturday tulienda Kitale.
Niliona kama mlitupatia update saa 7 ya usiku umefika Kitale bana. Kwani Kitale ni safe kabisa hivyo?
Kitale ni safe, wasichana ni wengi, wanaume ni wengi. But ukienda Shikendu wasichana ni kidogo, wanaume ni wengi.
So ratio kidogo haija balance.
Ratio wasichana wengi tangu demu wa Facebook akuja Nairobi, wasichana wengi walikuja Nairobi.
Oh.
Wengine wakaenda majuu nini, so huko imebaki kidogo.
So hiyo ni crowd puller.
Sasa yeye alipull watu wakatoka.
Ah.
Watu wali pull out. Wakatoka.
Ah, that's nice.
Ni pull out ama pull up?
Ni pull up, si pull out. Ni pull.
So mimi nilitoka hapa on Saturday. Ilikuwa
Ilikuwa Sato.
Saturday.
Ukafika Sunday.
Nilikuwa na no, same day.
Ulifika so ulitupatia update Sunday saa Sunday hiyo saa nini?
No, niliwapea Saturday usiku. Sunday ni jana.
Usiku kabisa. Oh, hiyo Sunday asubuhi ya kuamkia Sunday sasa.
Mimi sikumbuki but nilikuwa ni usiku.
Nilikuwa ni usiku kabisa, eh? Usiku wa manane.
Usiku wa manane. So nilifika pale. Kwanza nilitoka hapa town na siku nilikuwa hapa niende na gari ya jioni ya Saturday. Nilikuwa natafuta gari online, hakuna gari zimejaa. Baby gari yake ilikuwa imejaa. Obina alikuwa ashatangulia. Yaani sasa mimi nimebaki najiuliza ataenda waje. Nikasema we. Alafu nilikuwa nimeenda mafuta fulani ya shemeji yangu alichomeka na salad juzi nikiwa live. So lazima nilikuwa na gharama, nilikuwa naangalia venye atatibiwa mguu, ilikuwa imechomeka vibaya sana.
Ilikuwa ni mguu na sasa ulikuwa hatari.
Alafu alikuwa ni mweupe.
Ah.
So nilikuwa na unajua ni mweupe sasa naona ni kama urembo.
Urembo imetoka but unajua sasa watu wanaangalia hapo sasa watu wanaangalia watu wanaangalia sura siku hizi.
Yeah, alikuwa she's very brown, huh? Ah, no, siku hizi hata usiangalie sura, angalia roho. What if sura ikimwagikiwa na acid?
So kwani saa roho. So tutakuwa tunatembea na X na X-ray bana.
Wewe ukipenda Katrina, ukipenda Katrina unampenda jua.
Napenda juu vile na smile na najua roho yake iko fiti.
So what if hiyo salad imwagike kwa uso wake
Salad kwa uso.
na ishike mdomo ikose kusmile?
Pale kidogo kwa uso kidogo.
Sasa inakuanga from within.
Oh.
Ukipenda mtu unampenda na ndani because hizi ni vanity. Ukiona wasichana wengi wana mess wanaendea wana brown and then wanaenda kuwa single moms ama nini, unajua kuachwa.
Eh, baby.
So mimi nikatoka nikaenda nikanunua mafuta, si ndio? Nikaichukulia Kawangware, ni mali nilipata Katrina na boyfriend wake. Wamama Manchester wanakula ice cream kwa barabara.
What?
Uzuri akona pate sikuwa na simu. Naenda kutevi simu, washanipita.
What Katrina?
Anakucheza. Take her, take her bro.
Yeah.
Take her bro. Huko kwa wewe unaishi Kawangware, unaishi Utawala, unataka ngoja, unataka tena kujange huko kila siku. How dare you?
Sasa nakuja Utawala.
So nikaamua kuendea hiyo mafuta. Ila sasa niko town natafuta gari ya kwenda hiyo area yangu, nikaona Kitale. Nikajiuliza, but this kwanza kumejaa watu wamejaa, kuna gari. Nikasema na hii Nissan. Alafu alikuwa anaivisha, nilifika mahali nikasema hata wakipandisha juu nitaichukua hiyo wakipandisha pesa juu because ulikuwa unapanda ulikuwa unapata walitaja 23 watu wakatoka mbio.
Lazima uende.
Hapo ndo niliokolewa. Mimi na nikaingia na hiyo 23. Ah, tuwezi enda na 23, si ni sasa maybe ni 15 nini. Nikasema Mungu amenionekania. Walipandisha ndio pia mimi nikapata space. So mimi nikapata space na 23. Nikapiga simu kwa nyuma nikasema nileteni vitu zangu kwa barabara. Bagi yangu weka marashi, weka nini.
Kila kitu.
Eh, mimi nilitoka kwa nyumba bila hata sweta. So nikaenda tu nika connect nikienda. Lunch nilikuwa nakulia Nakuru. Eldoret, unajua from Nakuru to Eldoret is like something like 2 hours and 30 minutes.
2 hours drive, Ni refu, ni refu wala.
Ni refu mbaya. Nikatoka hapo tuka gari kumbe gari kwa inafika Nakuru Kitale. So tukashukishwa tena tukauzwa. Unauzwangwa na 10 bob ama ni sasa tuliuzwa na 250. Ya kangaroo hizo gari zinaitwa kangaroo. Tukauzwa na Tulibadilishwa sasa nikatoa maana nikafika, but singebadilishwa ningefika Sunday asubuhi mapema gani?
So mlibadilishwa kwa gari. Ungefika
Juu tulikuwa tumebaki watu watatu wenye tulikuwa na wakale wengi. Hiyo gari bana, mtu amefungia hivi simu na ni giza. Ukiangalia unaona kwanza kuna mwingine alinimaliza. Walikuwa wameanza hasira kwa unajua leo nilipata sasa nimepanda gari ya wakale na wana North Rift. But sasa hii conductor ni mkale.
Driver pia ni mkale.
Driver ni mkale, mtu anachukua ticket, anakata ticket ni mkale. Sasa kwanza wanakosania hapo, wamekosania hapo Afya Center. Nasikia tu uko sana. Sasa unajua wanabishana, mimi nimenyamaza tu. Sasa ile hasira sasa tena maabiria wengi ni wakale. Sasa mimi ndio Mluya wa hiyo area sasa. Mimi ni Mluya Mjaluo sasa mimi ndio naenda Kitale. Sasa tuko na jamaa fulani pia aliangukia. Kuna jamaa fulani alienda kwa hiyo gari akapata mama fulani. Sasa waka fall in love. Sasa story imeshika, sasa hata walishukia wapi? Moi Bridge. Lakini wame fall in love sio au kuja pamoja. Mapenzi imeshika
Walipata tu hapo. But ni mkale na mkale, si ndio?
No, hasa ni Waluya.
Waluya.
Eh, walikuwa weupe, walikuwa Waluya wale wa Moi's Bridge hapo. Sasa sisi ndio tumebaki. Wale wakale wote wameshuka. Because nilikuwa nataka kujua kwa nini wakale simu kwa gari tu. Simu ikiwaka. Eh, so ukigeuka hivi kaangalia mko ngapi unapata mtu. Kuna boy fulani alinimaliza akasema, "Hey!" Karibu nimwambie sasa mwingine paka huko kando kuna sister yake. Sister yake. Eh. Yaani wanasema wako ever happy na wanagombana kwa gari sijui.
Ni kucheka tu.
Tulifika mahali mvua ikaanza kunyesha. Tukikaribia Naivasha. Sasa kuna mwenye bagi yake iko hapo juu. Na ni mkale. Wala ametenda hataki kujua kama driver ni mkale mwenzake. Wewe utatoka sini inatoka nylon ama
Nini? Hiyo nini?
Juala.
Hiyo juala. Ni nylon.
Nylon.
Polythene kitu kama hiyo.
Sasa niko na earphone lakini ni kama kuna kitu mbaya.
Unasikia tu polythene.
Sasa nasikia sasa sister yake aongee, sister yake ana pressure huyu jamaa. Wameongea wameongea wameongea, wako kwa simu wameongea. Tukafika mahali fulani bana Timboroa, simu yake ikaenda off. Na pia mahali unafaa washuke hawajui. Sasa ni mbele yako. Ndio yako. Sister yake anapigia nani mwingine, huyu mwingine anapiga. Sasa mimi napatia, unajua pia ni msimu mzuri kupatia mtu simu kwa gari ama nini.
Eh, mtu hujui, yeah.
Sasa nikampea. Nikamwambia unajua simu mzuri. Hata niongeleshe pole pole.
Ati ni brother yangu.
Na hasira bana.
Ati ni brother yangu. Wewe ni brother yangu.
Eh, sasa kuna brother yake mwingine linafaa kumbe kuna mahali linafaa washuke pia hawajui. Ndio ni wa hii area but ni kama hawajui. Sasa nikampea.
Akapiga.
Yaani anasema asante lakini bado
Na wewe ukali bado.
Eh, si mimi tukafika. Ah, nikafika Kitale sasa. Mali ilikuwa inafaa niende, mali nilikuwa na record hiyo video. Kuja pia mimi Kitale inanichanganya changanya, inaitwa Gatua. Gatua kona fulani, unaona kama mlango. Kuna mlango kama mbili, hii kama hii, afu ingine kama hii.
Ni kama hiyo, eh.
So mimi nikishukanga naingianga kwa hii. Sasa sasa nimeshuka peke yangu usiku, sasa sijui, kumbe nikaingia kwa hii.
Ngori.
Tena nikapatana na mlevi mwingine tena huko. Alikuwa na ni mlevi yes, usani japo hii area pia kuna wakale, Wakale na maazima Pokot.
Kuna wakale. Ni I think ni Trans Nzoia sana.
Trans Nzoia sasa hapo. Wa Trans Nzoia wakale Pokot hivi. Pia akaanza tu. Hapo. Nikamwambia poa sana. Sasa ni kama alikuwa anatembea but anatafuta mtu ataomba usaidizi. Ah, pia hana simu, simu yake si imefanya nini? Na kumbe anataka kupigia girlfriend wake hii area. Sasa pia mimi nimetembea sasa mimi nashangaa hii njia si ile napitianga. Mama nikamwambia poa, nisaidie simu. Nikamwambia wewe hapana bwana, wewe hapana. Unajua simu mzuri pia nikapea mlekti, simu mzuri kupeana simu. Simu ni mtu mzuri, sina hivyo. Ah, ni girlfriend yangu na nataka hii area. Sasa nikampea akaongea. Nikasikia wakakosana tena kwa simu. Walikosana kwa simu, wote walimalizana. Nisikie tu mzee amwambia sika. Sasa huyo si ungeniambia basi kama nitoke sijui nini sasa. So mimi nimenyamaza tu hapa naongea. Pia mimi nimeshindwa ni njia gani? Pia nimepotea na ni giza hizo area. Nikapiga simu watu wakakuja wakanichukua. So kesho yake nikaenda kwa baby.
Ulirauka asubuhi na mapema.
Kwanza niliingia kwa hiyo nyumba nilikuwa nafaa nilale, nikasema msinisumbue, nataka tu nilale.
Nilale tu vizuri and then asubuhi ni nimeingia hivi kwa nyumba nataka kulala.
Ujuzu
Nishaanza editing.
Wewe.
Ndio nikapost hiyo video.
Oh.
Editing. Watu wa kukupigia simu, "Unafika wapi? Kina nani?" Eh, niko tu. Niliongea mpaka saa 10. Nikakaa kidogo, asubuhi nikaamka because hiyo mali nilikuwa nafanyanga massage. Sasa nilikuwa nimesema lazima nafanyia massage kabla nitoke niende kwa baby. So nikawafanyia hizo alignment kama 2 hours. You imagine nilianza kufanya massage 6 na nilala saa 10.
Wewe ni strong. So ulilala for only 2 hours.
2 hours.
Na tena ukafanya massage for 2 hours.
Nikaamka nikafanya massage, nikawafanyia vizuri. Nikafanya, I think walikuwa wawili. Nikamwambia nyinyi wengine nitawarudia saa jioni tena, nikafanyia tena watatu. Sasa venye maliza hivi nikapatana kina Tumbili, nikapeleka kina Tumbili na Jackie huko. Tukafanya event, mama baby amefurahi pale. Baada mama baby ndiye ako na roho safi.
Niliona kila kitu.
Eh, babako amefanya umefurahi nini nini, tukachapa event kila kitu, Plastic Man ukaperform, mapasta kwanza wakakuja mapasta wawili kwa kina baby. Kila mtu anatoa punchline yake. Huyo anatupa kuna pastor mwenye aling'ara na mwenzake sana hapo hivyo. Alisema wewe, mimi siwezi kuja hapa saa 6 nikae, wewe kuja saa 9 na uni outdo.
Lazima kaende kaende.
Lazima kaende. Sasa kwa saa 9 ndo alipewa mic akaongea. Nini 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 nini. Kumbe huwa alikuja 5 saa 5 asubuhi anamwangalia tu. Alikuwa amevaa kaunda suit, alikuwa anakaa Ruto kimpango. Huyu mwingine alikuwa anakaa huyu pastor wa GMC.
Oh.
Huyu amevaa suti.
Amevaa suti.
Sasa huyu aliongea kidogo, nadhani huyu mwingine pia ataongea kidogo. Verse.
Waliongea maverses tu.
Wakiongea kwa app mpaka sasa mimi namsaidia ku skip ads.
Skip ads.
Ndio alikuwa
Ulikuwa na watch verses.
So unajua watu wajui yako hivi. No, no, no. So anasema vile atafanya hivi. So mimi kazi yangu akifanya Eh, juu pia ni kama simu ni yake najui kuitumia.
Okay, unakuja unafanya hivyo.
So nilikuwa namskipia advert, anatupatia verse namsikiza tena. Tena.
Kwani wali preach for how long?
Alipreach kidogo tukadhani imeisha. Tukafungua sasa kwa baby kwa nyumba ndani. Tena akatapa.
Eh. Nayo.
Sasa hapo ukapatana na pasta watatu. Kuna msanii fulani wa hiyo area, si anaitwa nani, sijamkumbuka jina. Nasikia pia ni jina kubwa dem. Ni dem mama hivi anachapa gospel. Sasa wanapeana echo huko ndani. Huyu pastor wa kwanza ule GMC asha outjua, so huko ndani hana say sana. Amejaribu tena akiomba dakika 5 huwa kaunda suit.
Anachukua.
Anawapatia hapo. Sasa mwingine pia akaanza kumpea echo, oh madam. Huyu madam, huyu gospel artist. Lakini ah, sasa tukasema acha tuketi wao wamalize. Wakaomba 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 wakamaliza. Kumbuka nikwambia nikitoka hapo nafanya tena massage.
Massage tena.
Gari nimebook saa 2.
Kai.
Na nilitoka kwa baby around 5.
Na niliona kama show hata iliisha hadi late hata kwa.
Eh, mimi nilitoka, niliambia tu mimi nitatoka, nikatoka 5. Nikaenda 5 sasa from kwa baby na mahali niko it's like 40 minutes, 30 minutes drive.
Drive.
Hiyo ni speed.
Hii ni speed.
Ni mbali because it's something like 30 kilometers. Nikaenda sana ingia hivi sasa naomba naambia jipangeni, nikaanza kufanyia tena watu massage kama walikuwa huwa anaitwa Mama Dina, msichana wake na msichana wake mwingine. So unafanya wote na moja lazima uchape kama 30 minutes. Nakumbuka nadhani niko na gari ya saa 2.
Saa 2.
Nilifanya mbio. Mboka unaniambia kijana utachelewa nini, naambia weka. Fanya tu. Finya, nilimake sure nimefinya proper.
Kuja shikwe shikwe kwanza alafu ndio relax.
Because Unafinyanga hizi walikuwa wako na shida hizo maybe hizo something.
Oh, Hizo ma ligaments na
Ya uzee ikifika stroke sasa nilikuwa nazifanya. Nikaingia kwa gari. But huko experience yangu ya Kitale mademu wako wengi. Mademu wa Kitale wengi si wa
Si wa nini?
Katrina mingi.
Si ni uko sasa si kwa Waluya, ni kwa Wakale.
Baby si Mkale.
Nasema mostly wao.
Eh, sasa wengi si Wakale.
Juu ni Trans Nzoia.
Na kuambia hii type. Kuna mwingine alikuwa Mungu ako na mizizi bana.
Eh, nine them.
Eh. Ni mrembo kwanza, kuna mwenye alikuwa na mimi mpaka ni introduce kwa babake. Like who does that? Ah, nimepata tu na hivi pap.
I wish I was there, man.
Alikuwa kwanza alikuwa amevaa dira. Alafu unajua sasa ni petite, kuna mwili ya dema Facebook. But karembo amekwama tu na mimi. Yaani ni wewe. Babake amepita. Baba! Babake pia sasa kusalamia ile, unajua kuna kitu mbaya mzazi kusalamia ile mkono ile hivi. Ile mwenzangu ushafika semi final. Nimesalamia hivi, mimi sasa ndio babake. Mimi nimenyamaza. Na niko na kazi na nataka kushoot hapo kwa town. Namwangalia TV. Nikapatana na fan fulani wa watu wa Ubina. Yeye anataka kuomoka. Nitapost hiyo video, ni jamaa fulani. Yeye anataka kwenda majuu. Namuuliza majuu yako ni wapi? Kumbe Nairobi kwake ni majuu. So mimi hiyo sababu tukiongea, tunaongea mingi.
Lakini majuu ameitaja sana. Bro, na hii majuu yake.
Sasa kuja kwa Wangware.
Ashanipeleka mpaka, imagine unakuja kwa event, ashanipeleka mpaka kwa nyumba yake.
Eh. Ni
Hiyo area. Yaani anataka yani kuja uone kwangu, nikaingia kwa nyumba yake nikaona. Nikamuuliza hapa leo unalipanga ngapi? Akaniambia, nikamwambia nitakulipia one month.
Eh.
Sasa wewe kwanza ndiye alikuwa ananishoot, sasa ndiye alikuwa mtu wangu wa mkono, yeye ndiye alikuwa courier wangu huko. I mean, John alinishoot alikuwa anafanya kazi fiti, so lazima ningesema tu lazima Unajua si mzuri kuacha mtu kama uko nayo.
Ungemchora kitu.
Nikasema acha nimpatie, maybe itamjengea siku. Nikamchafua hapo. Jamaa amenipigia simu sasa nilikuwa kwa gari narudi. Asante sana zote nini nini. Ambia pia mimi bado nataka kwenda majuu. Majuu. Yeye huko anajua ni majuu.
Oh.
But pia alikuwa na demu mwingine fiti. Pia aliangukia demu hapo after nilimtumia do. I think alipata pesa sasa akaanza kutafuta ile mademu hiyo area. Alikuwa anashika, alikuwa anaambia tu, unaona tu conversation kama mzee anaambia niko na do. Pesa si shida, 20. Akasema nilimtumia tu 1200. Lakini hiyo amewakunywa.
Nani pesa nyumba pia?
Eh.
Ndio nyumba ndio pia.
Sioni kama nyumba alikuwa analipa thao. Sioni hata kama hiyo thao alinidanganya. Naona ni kama ile ni 600.
Nyumba za shamba zimefika wengi power wallahi.
Because hiyo nyumba sijui nitaiweka aje, hata sisi za Kawangware hata za No, ni ndogo.
Sinika single room tukashana na
Ni nusu ya single room.
So tuseme imeshinda hii ni yetu kidogo, hii store yetu kidogo.
Ah, hii ni kubwa.
Kwa sasa kwa
Alafu ni ya matope.
Oh, ah, hiyo ni 300.
So jamaa sikuwa nataka kuuliza mara mbili. Nikasema tu ni sawa kidogo tu. Halo? Yes, mambo. Yes. Eh. Yes, inafaa ikuje. Inafaa ikuje uchukue. Uko wapi? Eh, kuja tu Samaki Samaki, unajua Samaki Samaki kwa map. Uliza search tu Samaki Samaki restaurant. Othaya Road, hiyo Samaki Samaki restaurant. Tu search tu utaipata tu. Sawa. So hivyo nilikuwa huyu ni mtu wa mbuzi tulikuwa tunaongea naye. Hivyo nilikuwa experience Kitale. Pia nafaa siku moja uende Kitale.
Si tuko Kitale. Ilikuwa 9th of Eh, ile tulikuwa.
Ile tulikuwa ile wakati. Bana ni ama local artist wa huko. Tuliwapea platform kwa tuliwapatia platform kwa kina Baby.
Homecoming ya baby.
Wameingia hapo, wametoa ngoma. Ngoma mingi hapo proper. But ni poa, acha watu waje express.
Acha watu waje nini.
But experience ilikuwa fiti. Baby ako na masista zake 1 2 Moja ameshaoleka, so tutoe hiyo kwa hesabu.
Ni watatu.
Kuna wawili.
Kuna vile so mimi
Kuna mwingine anaitwa Clara.
So mimi najua.
Unaona kwa hizo video zimeenda viral, kuna dem alipigia, alikuwa anapiga magoti.
Alikuwa nalia.
Nilimuona hivi nikasema I wish I could go back to 19 no 2016 to find you. Yule dem ni mrembo.
Ah, mi Viki sasa ndio
Kuna Viki. No, Viki acha tuache asome. Anasoma hapa juu. Hata sitaki kumwambia mahali anasoma juu utamwendea. Ule tumwambia amalize shule kwanza, mambo ya dunia. Nilimwambia baby, wewe niachie. Nisikie tu amemesco shule, naenda kwa kina, naenda kuambia Vicky, that is wrong. Unajua Vicky ni kama sister yangu mdogo, naambia that is wrong. Ni dem fiti sana but mnatoshana.
Ah, nimemshinda na urefu kidogo.
Wewe nimekuachia kina Sophie.
Sophie ni nani?
Ah, huyo ndio rika yako. Nani huyo? Akona amekuja na gari? Huyu.